Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili ambao wanatetea waleta maombi mahakamani Dr. Ananilea Nkya, Bubelwa Kaiza pamoja na Bob Chacha Wangwe. Na kimsingi shauri lilikuwa linakuja leo kwa ajili ya maamuzi ya pingamizi la awali kama lina mashiko kwenda kwenye maamuzi kuhusiana na kesi ya msingi. Na kesi yetu kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia inahusiana na mamlaka ya waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mtaa. Na sisi tumekuwa tunazungumza toka mwanzo kuhusiana na mamlaka yake kisheria ya kutunga kanuni, lakini pamoja na kusimamia na kuendesha uchaguzi wa serikali za mtaa. Na tumelizungumza hilo na tumezidi kulisisitiza kuhusiana na mamlaka yake ya kusimamia sheria namna ambavyo inavyosema, maamuzi mbalimbali yanavyosema, utaratibu jinsi ulivyoainishwa pamoja na kanuni zake. Na maamuzi leo mahakama imeahirisha mpaka siku ya Jumatatu saa 6 mchana. Ni maamuzi ambayo tulikuwa tunasubiria ambayo yanahusu hatima ya uchaguzi wa serikali za mtaa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2024. Ni kesi ambayo inahusu maslahi ya watu wengi, ni kesi ambayo inagusa Watanzania mmoja mmoja kuhusiana na haki yao ya kupiga kura, lakini pia kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo pamoja na hoja zote mbalimbali, jaji amesema uamuzi huo uko tayari, lakini sisi tulishasema toka mwanzoni kwamba kwa tafsiri yetu sisi na kwa maoni yetu sisi, namna ambavyo tulieleza mahakama ni kwamba hana mamlaka kwa mujibu wa sheria, hamna sheria iliyompa mamlaka, lakini pia hata kama alipewa mamlaka, mamlaka yako kwenye mlengo wa kutunga kanuni, lakini sio kusimamia na kuendesha uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo kwa kifupi sana, haya ndo ambayo yalijiri leo, na sababu ya kuahirisha ni kwamba uamuzi haujawa tayari mpaka siku ya Jumatatu saa 6 mchana. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuwa pamoja, waendelee kushiriki michakato mizima yote na kusubiri muda wa maamuzi ya mahakama hii. Asante.
Namna ambavyo jina langu naitwa Hangi Changa, ni wakili wa serikali mkuu. Pamoja nami yupo Kelvin Kesayo, wakili wa serikali mwandamizi, lakini pia tuko na Ayubu Sanga, naye ni wakili wa serikali. Leo tulikuwa tumekuja hapa mahakamani kwa ajili ya shauri la Bob Chacha Wangwe pamoja na wenzake wawili dhidi ya TAMISEMI pamoja na wengine, ambapo kwenye hili shauri hili kwa kifupi ni kwamba waleta maombi wanapinga kitendo cha waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa sisi upande wa serikali tulivyokuwa tumeletewa hizi tuhuma au haya maombi, ambacho tulikifanya kwenye majibu yetu, kulikuwa kuna mapingamizi ya awali, lakini pia tuliweka utetezi wetu. Kwa hiyo mahakama mwisho wa siku ilisikiliza mapingamizi, lakini ikasikiliza pia na shauri lenyewe, na hatimaye leo lilikuwa limepangwa kwa ajili ya kuja kusomwa uamuzi, ambapo tulitegemea kwamba mahakama ingeweza kusoma uamuzi kwanza wa yale mapingamizi. Kama itaona yale mapingamizi yana mashiko, basi mahakama inakuwa haina haja ya kwenda kusoma sasa kuendelea na kutoa maamuzi ya shauri lenyewe. Lakini kama itaona kwamba mapingamizi yetu hayana mashiko, basi mahakama sasa ndio ingeenda kuja kutolea maamuzi ya shauri lenyewe mama. Kwa hiyo kwa bahati mbaya leo uamuzi haujawa tayari na shauri hili limepangwa kwa ajili ya kuja kusoma uamuzi siku ya tarehe 28 ambayo ni Jumatatu saa 6 mchana. Hicho ndicho ambacho kimejiri hapa mahakamani.